Ndio maana nikakwambia toka tunaanza nishaambia huu msimu ni wa kijani na njano. So sisi tumekutana hapa Zakhem, kama unavyoona pameshine, pametradadi. Yote kwa yote ni kuhakikisha Jumapili Mwarabu anakaa. Amekuja na sijui vitumbua, sijui kaja na maji.
Amekuja na vyakula vyao.
Watajua wenyewe. Wao wanakuja na vyakula alafu vitanda anaenda kulalia wapi?
Haiwatishi.
Wamekuja na vitanda.
Vitanda wanavikuta huku.
Nyumba wamekuja nazo.
Nyumba zipo huku.
Nyumba zipo huku. Kwa hiyo masuala ya maji, masuala ya vyakula
wamegoma kula vyakula vyenu.
Sio shida zetu.
Haiwatishi.
Wao wameutimba mtego, lazima wakae, wametaka wajakaa. Sisi tunachoangalia timu yetu imejiandaa vizuri kuhakikisha tunabeba kombe hili. Hatupo kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunabeba kombe letu hili la CAF. Huu ni msimu wa kijani na njano, kichanganya kidogo blue, kichanganya kidogo nyeusi. Sisi au Dar es Salaam Young Africans, umia sasa, umia. Tupo kwenye kila, yani baada ya kombe la dunia yanafuata makombe ya mabara. Bara la Afrika tupo sisi Yanga.
Pekee Afrika Mashariki.
Of course, na ni Yanga na huyo mwingine wa Algeria ndio tunaiwakilisha taifa letu, tunaiwakilisha bara la Afrika. Raha iliyoje! Acha tuenjoy, acha tushine. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Kinuna uwe na sababu. Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans.
Wachambuzi walikuwa wanasema Yanga walikuwa wanakutana na timu dhaifu, sasa hivi wamekutana na timu kubwa, unawaambieje?
Hata wao mimi nawaambia nao ni dhaifu vile vile. Kama tulikuwa tunakutana na timu dhaifu, basi hata wao wanaotoa hizo kauli nao ni wachambuzi dhaifu. Wewe mtu kufika fainali unafikiri ni kwa bahati mbaya? Tulikuwa timu ngapi? Warriors. Tulikuwa na nani na nani? Leo hii Yanga Afrika yuko fainali, unasema alikuwa anakutana na timu zilizo dhaifu. Wao la yao ilikuwa Yanga fungu. Hatufungwi ng'ambo. Na Yanga hii itaendelea kuwaumiza watu roho zao. Ngoja tulibebe, alafu tukae mezani tuzungumze, vipi mnasemaje? Kila tunapocheza sisi wanatuletea vimada. Kila Yanga ikicheza wanaanzisha mada. Watu wache sisi. Sisi hatumsikilizi mtu, walete mada zao wafanye nini. Sisi lengo letu ni kubeba kombe hili na ndio tujenge historia nzuri ya kuja kesho nimekaa na wajukuu wangu na kuwa nawasimulia hapo zamani za kale, mimi nikiwa nashangilia Yanga 2022 23, Yanga ilibeba ngao ya jamii, Yanga ilibeba Azam Federation, Yanga ilibeba NBC kombe la ligi kuu, Yanga ilibeba kombe la CAF, ilifika finali pasina kujali na semwa na maneno nini, napondwa maneno mengi, mara sijui kukutana na timu dhaifu sijui nini, lakini mwisho wa siku Yanga tulisimama kidete na tukabeba ubingwa. Sisi hao bwana, tuacheni tujiachie, tuacheni tujinafasi. Hatuoni timu ya kufanana na sisi. There is no any team can compare with us.
Bwana, Jumapili unaionaje finali?
Jumapili ni finali ya kujenga historia. Jumapili ni siku ya mtoko. Jumapili ni siku ya taifa. Jumapili shughuli zote zitasimama. Hata kama mtu una birthday yako, njoo sherekee Benjamin William Mkapa. Angalizo, mimi natoa ombi kwa wale mashabiki wa Makolo. Hakuna sehemu wanaoweza kupata furaha zaidi ya Young Africans. Tunawakaribisha kwa Mkapa Jumapili waje, na niwaombe mashabiki wenzangu wa Young Africans mabingwa, tukimuona Kolo kaja uwanjani na jezi yake, wala usihangaike kumchania, usihangaike kumzomea, mwache aje akae, afurahi, tushinde, afurahi, aumie shauri yake. Tunaomba jezi hazina makosa. Shabiki wa Yanga usimchanie shabiki wa Simba jezi, shabiki wa Simba usimchanie shabiki wa Yanga. Kuna maisha baada ya mpira. Ingawa sisi walitukataa, usilipe mabaya kwa mabaya, sisi tunalipa kwa mabaya kwa mema, na ndio maana tuwazidi kubarikiwa mpaka leo tuko finali. Ukiniambia Simba ni nini, mimi nakwambia Simba ni kama Ihefu tu.
Simba imekuwa Ihefu.
Unakataa?
Sababu umetoka hapa tu.
Simba ni kama Ihefu. Mafanikio ya Ihefu msimu mzima ilikuwa kuifunga Yanga. Walifunga Yanga goli 2. Mafanikio ya Simba msimu huu walikuwa wanajiandaa kuifunga Yanga. Ihefu alitupiga goli 2 na wao wametupiga goli 2. What's the problem? Kwa hiyo wao tu.
Acha wateseke, wazike huko pwetelea pwete, sisi tunachanja mbuga.
Kwa hiyo Simba ni sawa na Ihefu.
Simba waambie Simba ni kama Ihefu, na naongea na wakitaka sababu ndio hiyo. Wao mafanikio yao wamefanikiwa kuifunga Yanga na Ihefu ndo kafanikiwa kuifunga Yanga. Walienda wapi huku? Walienda Dubai, ni Dubai kambi.
Dubai walienda Dubai.
Haya, sisi tukawa tumetulia zetu Avic Town. Haya, tuambie sasa nani leo yuko? Sisi wale tunazidi kupaa, wao wakazane tu. Hapo niwaulize vipi msimu huu kisha vipi kambi wapi? Eti nye madunduka msimu huu kisha kambi wapi? Nenda Dubai au Morogoro?
Wanasema wataenda na Feisal. Wanasema Feisal anatumika sana kuwa hujumu Yanga kwenye kila jambo kubwa, anaingiza chokochoko. Unasemaje kuhusu na hili?
Haitusumbui, haitushtui wala haituhangaishi. Yanga ni taasisi. Yanga sio kigelegele, Yanga sio Fiston Mayele, Yanga sio nani. Ila Yanga itabaki kuwa Yanga. Walikuwepo wazee wetu waliotuachia hii Yanga, walituachia sisi na sisi tumeikuta. Mwisho wa siku na sisi tutaondoka, Yanga itabaki kama Yanga. Mimi siwezi kuwa na sauti kwa taasisi. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga. Yaani sisi wote unavyotuona Yanga ndio star peke yake.
Una nini cha kumwambia mdogo wetu?
Mimi nimwambie tu kwamba sio kwamba namchukia. Ninampenda sana Feisal, ninamkubali sana, ninaukubali uwezo wake. Isipokuwa angalia mazingira unayo, wale ulioishi nao unawaachaje? Kuacha sio shida, unawaachaje? Usiwache kwa usidharau, usiache mbachao kwa msala upatao, si ndio? Usikimbilie sijui unatamani biliani. Hakuna heri kande la halali kuliko biliani la masimango. Sikia wenzetu kule siku hizi wanalialia tu kila siku.
Anasema akachoka mamake kutukanwa.
Kutukanwa bwana, hajatukanwa. Yale ni maneno tu ya kuangalia kujipa yeye nguvu katika hilo analosimamia yeye. Kwa hiyo mimi nikwambie yote kwa yote ni kimuhemuhe, anaweweseka. Sisi tunamwambia sisi tunampenda sana, hatuwezi kukikejeli labda kiwango chake. Feisal ni mchezaji mzuri, kacheza kwa mafanikio makubwa Young Africans, na yeye tofauti na uchezaji ni shabiki wa Yanga, najua ile inatoka ndani ya hapa. Kwa yote kwa yote, Mungu ambariki. Kama ni mdudu ukamtembelea, ili yeye atumike kutuyumbisha yumbisha sisi. Sisi tuko stili, tutahakikisha tunabeba ubingwa na medali yake ninaomba pewe pia.
Manara akasema medali asipewe.
Ndio maana nikakwambia, maana taasisi na watu tofauti tofauti. Unaelewa? Ina watu wa tofauti tofauti. Kwa kama ina watu tofauti tofauti, kila mtu ana moyo wake. Unaelewa? Watakuwa na moyo wake. Sisi mioyo yetu ndio kama hivyo, tunaendelea kumsikilizia. Kwenye amani shetani huwa anapenda kujiinua. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni shetani tu ndo anajiinua inua.
Tumalize na hii, umeshamchangia Feisal kwenda kasi?
Mimi kwamba nimemkosea au?
Anaomba kuchangiwa, umeshamchangia?
Mpaka sasa sijaelewa ni kwa nini anafanya hicho. Arudi ajutie hayo aliyo yazungumza. Hatujamkosea sisi. Na kuniambia kuhusu mimi nimchangie hakuna. Yule labda unajua ukiwa unacheza posho unazozipata ni tofauti hata na mshahara. Kwa hiyo yeye kazikosa hizo posho ndo anajutia. Yale aliona kwamba atakizi mahitaji kwa hicho anachokipata. Kumbe zile posho ndo zilikuwa zinamsukuma. Sasa ukikaa nyumbani kuna nini? Mguu wa kutoka mtume kauombea. Sasa umekaa ndani afu unataka upate riziki. Kazi ipo. Acha akae chini atafakari. Atafakari, afikirie. Ameteleza wapi? Aidha akae atulie tu. Anipe wiki mbili, Feisal anarudi hapa. Wiki mbili ya Feisal anarudi Yanga. Ila akae ndani atulie. Wala sihangaike na mambo ya nini. Mimi kama sisi mashabiki tunajua yeye ni watu ndio wanamtengenezea hayo. Sio Feisal.
Shukrani.
Asante.